Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na pale tulipoacha jana, hizi nasaha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaya ambazo zilizokuwemo katika Surat Bani Israil, Surat Isra. Majina yote mawili haya ni majina ya sura hii. Surat Isra tulisimama jana katika kuelezea masala ya tabdhir, tukasema baada ya kwamba aya 26 ya Isra yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil. Yani tumeelezea vizuri kwamba hawa wana haki zao katika mali yako. Dhul qurba, jamaa zako, almasakin haki zao, wabna sabil, na wasafiri waliokatikiwa, yani wenye kuhitajia msaada, mali yao zimbali na wao, mali zao zimbali na wao. Kwa hivyo na kwa tabu wakati ule wanaohitajia kwa haraka, hao wote wana haki zao katika kupewa. Na alafu hapo hapo pia inakataza kutumia ovyo kwa fujo, hasa kwa vitu visiokuwa na maana. Wala tubadhir tabdhira. Hii tabdhiri tukaelezea sana jana kwamba nini, kutumia chochote kwa kitu kisichokuwa na maana, kitu kisichokuwa cha dharura, kitu cha upuuzi na kitu cha haramu. Vyote hivi katika matumizi ya haramu inakuwa tabdhiri, kwa sababu ni sehemu ambayo shetani hupenda kuwatia makosani binadamu katika kuwapoteza kama hivi. Hata akasema hapa chini, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, ni ndugu wa mashetani wote hupenda kufanya hivyo. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na hivi ndivyo alikuwa shetani daiman ni mwenye kumkufuru Mola wake. Shetani ni mwenye kupoteza watu katika kuwatia katika kufuru. Kafura sio kafira, kafura zaidi kuliko kafira, yule mbaya zaidi katika kufuru. Na mbaya zaidi ni kwamba yeye kajitia katika kufuru na akawatia wengine, na kila akipata fursa watia. Inaonyesha sira mubalagha katika kufuru, bila kusema kafir, kafura. Alafu tabdhir, kwamba hao unaowatumilia kuwapa hawa, hakuna tabdhir katika kuwapa haki yao. Katika hasanat, katika mambo ya kheri hakuna kitu tabdhir wala hakuna israfu. La israfu fi alhasanat, fi amal khair hakuna israfu, kila ukifanya zaidi ni kheri. Lakini hapa badala ya kwenda kuwatumilia hawa watu ati dhal qurba haqqahu wal miskina ibn sabili, usiende ukatumia katika mambo mengine ukaacha haki zao wao, ukaenda ukabadhiri. Unaona, wala tubadhir tabdhira, pesa unazo unatumia, huyu katumia milioni na huyu katumia milioni, milioni, huyu kaenda kununua upuzi kinaambiwa haramu na nini, na huyu kaenda kawapa watu wake wanaostahili, wajamaa zake, maskini, watu wapita njia, yani wasafiri na mtu ambaye mwenye shida. Hawa na hawa wanaambiwa kwa wakati mmoja, matumizi yako usipeleke kwenye tabdhiri. Milioni hiyo ukiitumia kwa vitu vya kipumbavu, vitu vya nini, kufanya pati kubwa, wakaleta ulevi, wakaalika watu, wakafanya mambo ya uchafu, haya yote katika tabdhiri. Hata shetani anapenda kukutia, Shetani anapenda kumtia mtu katika makosa kama haya. Akishamtia kule, basi anafurahi baadaye. Kwa hivyo hapa, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, yani pesa zako utaulizwa kila peni, kila shilingi, kila ndururu unaitumia utaulizwa kesho. Miguu haitopita ikenda zake peponi au motoni mpaka aulizwe mambo mane. Ujana wake kautumiaje, elimu yake katumiaje, mali yake vipi kachuma na vipi katumia na umri wake, an shababihi an malihi mimma iktasab wa fima anfaq. Kwa hivyo fima fi ayi shay'in anfaqa, ametumia katika mambo gani? Hapo ndio inakuja masala kwamba nini nasaha ya Mola hapa, Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Tunaendelea sasa, kauli hapa inakuja wa imma tu'ridanna, aya 28. Itizameni aya 28. Aya 28 inasema nini? Wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Tusite mpaka kwenye tarjuha kwanza. Wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha. Wa imma, na pindipo na ikiwa, tu'rid, al-i'rad bimaana nini? Kupinga kitu, kwenda kinyume na kitu. Hapa tuseme kama alivyotumia tafsiri, kujikurupusha nao. Aya hii tazama kwenye aya juu, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina ibn sabil. Hawa huna cha kuwapa, unajikurupusha kwa sababu huna. Wa imma tu'ridanna anhum, lakini wakati huo huo ungelikuwa nacho ungeliwapa, kwa sababu wewe ibtigha rahmati min rabbik, unataka rehema kwa Mola wako kwa kufanya jambo la kheri, lakini anta tu'ridha, yani unakwenda kinyume na hayo kwa sababu huna cha kuwapa. Kuna watu wawili, kila mmoja anataka tarjuha, yani min rahmatin tarjuha, kwamba kwa rehema ambayo unaitafuta unaitegemea uipate kwa Mola. Tarju arraja, yani yarju bimaana kule anataraji, anatafuta, anapenda kupata kitu kile. Taib, mtu huyu angelikuwa nacho angelitoa, angelipata rehema Mwenyezi Mungu na thawabu zake, hasanati angelipata, lakini hana cha kuwapa. Na ikiwa hana cha kuwapa, na wewe unataka thawabu, na wewe mtu wa kheri, huyo mtu hapa anahitajwa hapa ni mtu wa kheri, lakini mtu huyu anataka kutoa, lakini hana kwa wakati huu. Pengine mwanzo alikuwa akiwapa, lakini mwaka ule mambo si mazuri. Anategemea rehma kwa Mola wake, ibtighaa rahmati min rabbika, kama unataka rehma kutoka kwa Mola wako, tarjuha, ambayo unaitegemea uipate, lakini huna cha kuwapa. Ina maana thawabu zile huzipati. Mwenyezi Mungu anamnasihi mtu kama huyu, faqul lahum qawlan maisura, faqul lahum qawlan maisura, basi wewe sema nao maneno yasir, maneno mazuri, sema nao maneno mazuri. Faqul lahum qawlan maisura, yani sema nao maneno mazuri, yani wewe wadanganye, sio wadanganye, astaghfir, ni kweli, lakini mara hii mambo yangu si mazuri, yamekwenda vibaya, laiti ningelikuwa nazo ningelikupeni, lakini stahimilini, maneno mazuri matamu, inshallah nategemea karibu kama nitapopata nitakupeni kama desturi. Naam, iko moyoni mwangu, wala msiogope kitu. Basi nistahamilieni mara hii, nivumilieni, desturi yangu nakupeni, na mnajua nyi siwezi kukukatieni, lakini mambo safari si mazuri. Maneno kauli maisura hii itafanya wale wasadiki wafurahi, na ukweli aslan, na wanakujua kwamba wewe usisema uongo, na maneno matamu ni mazuri. Qawlu ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'u adha. Kinyume na yule mwingine anatoa sadaka lakini maudhi mingi, kuwasumbulia na kusema maneno chungu zima, wewe uchoki kila mara, basi uje kwangu tu. Wewe kama sisi usingelikuwa wewe, sisi ndio tukufanyia hivi, sisi tukupa ishi na ishi. Mwambie Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akughfirie dhambi zako, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani, Mwenyezi Mungu akuelekeze katika njia ya kheri. Ha, kaulu maarufu wa maghfira, Mwenyezi Mungu akughfirie dhambi zako, kaulu maarufu wa maghfira. Msisahau kauli hii, aya hii, kaulu maarufu wa maghfiratun khairun, ni bora zaidi kuliko nini? Min sadaqa, kuliko hata sadaka mali ukimpa.
Baada ya sadaka ile yatbauha, inafuatilia nini? Adha, maudhi kutoka kwako. Sadaka pamoja na maudhi usitoe, mpe maneno mazuri, yana thawabu hii na dhambi. Min sadaqa yatbau adha, yani wewe kama hujampa, kumpa kwako na kumtolea maneno kama hivyo, unafikiri Mwenyezi Mungu hamna njia nyingine akatafutia watu wengine wakampa? Kwa nini kaja kauli hapo, wallahu ghaniyun halim? Ghani, Mwenyezi Mungu mkwasi, mwenye mali, mwenye kila kitu cha kuweza kumpa yule, si lazima kupitie kwa njia yako wewe. Mwenyezi Mungu ni mpole, hilmullah itamfanya itamtoa mtu nchi nyingine, pengine aje pale hapo kuchukua hizi. Wallahu ghaniyun halim. Kwa hivyo sadaka na maudhi weka pembeni, maneno matamu, faqul lahum qawlan maysura, waambie maneno matamu. Basi maneno laini haya, maneno haya yanamtia moyo yule mtu. Na Mwenyezi Mungu ikiwa si kwangu mimi atakuletea kwa njia nyingine. Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa na mbona una shida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Maneno kama haya yanamtia nguvu, eh? Yaani wewe hujatoa kwa sababu huna, na ungelikuwa nacho kwa mujibu wa dhamiri yako, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Isitoshe kama huna, sio ukaotolewa ujeuri na maneno si mazuri, eh? Kila siku kwangu tukatafute kwingine leo. Ya nini yote hayo, eh? Nistahimilie muda, eh? Wala sitokusahau inshallah. Nitapofarajika mimi na nyinyi mtafarajika biidhnillah. Maneno mazuri matamu, faqul lahum qawlan maysura. Hii ni amri kutoka kwa Allah kwamba mtu kama huyu anahitajia, eh? Kwa hivyo utaona kwamba hapa kwamba anapokuwa hamna, si kwamba jambo ni aibu kwa mtu. Jambo la kuwa huna ukawa huwapi si jambo la aibu. Na kisa maarufu katika vita vile, watu wanatengeneza msafara wa vita, kila mmoja anatengeneza farasi wake na ngamia wake na silaha zake na vita anavyovitajia. Lakini kuna watu wengine walikuwa hawana, maskini, na wanataka kushiriki katika vita, wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amefika maneno kama haya, yamefika kama haya kwamba nini, ya Rasulullah, na sisi tunataka kwenda, tutafutie kipando, tutafutie silaha, tutafutie vitu, sio? Katika surati Tauba, katika surati Tauba Mwenyezi Mungu anasema laysa ala dhu'afai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, hapana lawama kwa wanyonge, wagonjwa na wasiopata cha kutumia, madam nini nasema idha nasahu lillahi wa rasuli, madha wao wanamsafia nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hawana kweli, sio wanafiki, asi hatuna, kumbe anacho lakini hataki kwenda katika vita. Idha nasahu lillahi wa rasuli ma ala almuhsinina min sabil, hapana njia ya kuwalaumu wale wenye kufanya wema, wangelikuwa nacho wangelifanya. Ndio kama huyu anataka kutoa, angelikuwa anacho angelitoa, lakini hana kweli, eh? Huna njia ya kuwalaumu hawa. Kwa sababu nini? Ndio Mwenyezi Mungu amejalia kwamba wasiokuwa nacho kutekeleza jambo hili la kheri, na wangelikuwa nacho wangelitekeleza. Ndio akasema hawezi kulaumika hawa, ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu anasamehe na mwingi wa rehma. Sasa basi, kilichokuja wale watu wanaotafuta nao vipando waende washirikiane na wenzao. Aya ya 91 92 katika surati Tauba, aya 91 92 katika Tauba, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, wala huna njia ya kuwalaumu kwa sababu hapo juu ma ala almuhsinina min sabili, na hawa katika miongoni mwa muhsinin, lakini mafakiri hawana cha kutengeneza jeshi, tajhiz, vitu vya nini, mataa lilharb, kwa ajili ya vita hawana. Wamekuja kwako ya Rasulullah, tupe na sisi tunataka kwenda tushiriki na wenzetu, tunataka sababu za kwenda kupigana na sisi.
Hawa hawastahiki kulaumiwa. Wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum, wanapokujia ili wachukue na wape na wao kipando na pesa nyingine na mali nyingine kwa ajili wanaohitajia katika vita vile, wajitayarishe na wao, litahmilahum, ili na wao wachukue. Qulta, ukasema ya Muhammad, la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina kipando cha kukuchukueni, sina kipando cha kukuchukueni. Maneno mazuri hapa anasema, tizama waliokosa hawa katika hali gani? Tawallau wa ayunuhum, tawallau, hawa wamegeuka wakarudi, wa ayunuhum, na macho yao, tafidhu min ad-dam'i, macho yao yanamiminika machozi, fayadhan, misho tadma, vinatoka machozi tu. Tafidhu fayadhan ni kufurika. Mtu anapofurika wanasema fayadhan alma, fayadhan nahr. Tafidhu yanatoka kwa wingi, min ad-dam'i. Hata tabir hizi kama hizi kutumika hapa na wale Nasara, tunasema sisi Waislamu hautambui Kristo. Ukristo unasema kwamba Yesu mtoto wa Mungu, lakini Nasara hausemi hivyo eh? Na ndio ulotajwa Wayahudi wa Nasara eh? Katika hawa iliposaja katika juzu ya 7 pale mwanzo, wa idha sami'u ma unzila ila rasul, na wanaposikia hawa yale yaliyoshushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yanachirizika, yanamiminika, yanafurika. Sema ndio tumia tafidhu, yani kama kufurika, min ad-dam'i, kwa machozi, kwa maneno ya haki wanayosikia. Kwa hivyo hapa tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yana nini, yanamiminika, yanafurika. Mimi napenda kutumia neno fayadhani, yani mfuriko, bimaana yanamiminika, faidhun ziada, kwa wingi kuliko ile desturi. Tafidhu min ad-dam'i hazanan, yanamiminika machozi kwa huzuni kubwa, alla yajidu ma yunfiqun, kwamba hawana cha kutumia kwa ajili ya kwenda vitani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawakatalia, lakini kaambia maneno mazuri, ma ajidu ma ahmilukum ala, maneno simple, maneno basit ya kuambia kwamba siwezi kufanya, lakini kwa maneno ya maudhi haifai. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anawatetea na kuwafahamisha wale ambao wamezoea kutoa, lakini mara wanapokuwa hawana, basi wasiambiwe neno kwa ukali, waseme kwa hikma, kwa maneno qaula maisura, maneno mazuri, sawa eh? Ili nini? Ili nini? Akiondoka yule mtu aliyekosa kwako, anaondoka kwa nini? Kwa furaha pia, hajakereka, hajakereka. Hii ndio nasaha Mwenyezi Mungu. Hutoi, huna cha kutoa, lakini maneno mazuri unaweza kutoa, na pia ina ujira wake, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu akasema wala utaziona nyingi, wala wala wala. Aya hii 29 wala, narudi tena katika Bani Israili, Surat Isra, wala taj'al yadaka. Kuna aya mbele, wala taqrabu zina, kuna mbele wala taqtulu nafsa, kuna mbele huko wala taqrabu mala al-yatimi, wala wala wala, na zote hizi zinachukuliwa zinaungana na huko nyuma huko, waqadha rabbuka alla ta'budu illa hiya, alla ta'budu, hapo mwanzo wake, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, alla wala wala wala, zote zinafuatana Mefahamika hapo? Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Naam, hapa wala taj'al yadaka maghlula, wala usifanye mkono wako, usiufanye mkono wako maghlulatan, kama kwamba ni kuufunga.
Walisema Mayahudi yadullahi maghlula, astaghfirullah, ati mkono wa Mwenyezi Mungu umefungika, bakhili Allah. Ghullat aydihim, Mwenyezi Mungu amewajalia wao mikono yao ndio ilofungika. Ghullat aydihim, na wamelaanika kwa kusema maneno hayo. Bali yadahu mabsutatan. Ukiona katika yad kutumika ghullat, maghlula, kuna mukabili yake kinyume chake munbasit, inbisat, kunjua, kukunja, kukunjua, maghlul. Alafu nini kule al-aghlal, bimaana kama kwamba zimetiwa nini, zimetiwa pingu, kwamba kama kwamba nini mkono umefungwa hapa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, manake unapozuia mkono ukafungwa kwenye shingo, au ukisema kwamba mkono ukiufunga tu mwenyewe ukauzuia kwenye shingo hapa, si rahisi kufungua kama unapokuwa umenyoshwa mkono. Rahisi kufungua, umeubana tena kwenye shingo yako. Bakhili wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo al-aghlal kuna katika kuna imetumika vitu vya kufungia hivi, minyororo na pingu na makomeo mbalimbali ya kufunga. Imetumika wa maqami'u min hadid, imetumika mnyororo, dharuha 70 dhiraa faslukuhu. Nini nasema ile aya inaanza hivi, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an, lakini minyororo, minyororo 70 dhira'an, dhiraa 70, faslukuhu, mfungeni mnyororo. Kuna kule katika sura hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqa al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Alafu ni inna a'tadna lilkafirina nini salasila wa aghlal wa sa'ir. Salasila minyororo, aghlala maghlula, yani pingu na vitu kama hivyo, na makomeo, maqami, makomeo ndio Kiswahili vile. Kwa hivyo kule wasaira na moto mkali. Kwa hivyo hapa usifanye kama kwamba mkono wako umefungwa tena kwa minyororo au kwa pingu au kwa chochote kile, halafu kaibana kwenye shingo yako. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, yani usiwe mbakhili wa juu kabisa, hutumii chochote. Wala tabsutha kula albasti, wala usikunjue mkunjuo wote, kukunjua kabisa. Ina maana ikiwa Allah akasema wala tabsutha kula albasti, ina maana kwamba ibsutha baadhi albast, ibsutha baadhi albast, sio usikunjue wote, bimaana iko baadhi albast, masivyo. Kwa hivyo ukunjue kidogo, ndio pale inakuja katika ile aya walladhina idha anfaqu lam yusrifu, ndio hiyo kula albasti, walam yaqturu ghullat nini taj'al yadaka maghlula wa kana baina dhalika qawama, baina hivi na hivi, yani baadhi albast wamekunjua kiasi tu. Kwa hivyo ghullat aydihim walu'inu bima qalu, Mayahudi walipomwambia Mwenyezi Mungu yadullahi maghlula, ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Mwenyezi Mungu anatoa apendavyo mwenyewe, na apendavyo mwenyewe ndio inakuja aya hapa nini, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Aya inafuatia yabsutu wa yaqdir, anatoa kwa wingi na anapunguza, anamkunjulia na humpimia tu kiasi kwa kumkadiria kidogo tu, aya inafuatia. Lakini tukimaliza hii aya, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti, yani la usiwe katika hali hii wala katika hali hii, kwa sababu ukibasit kulla albasti, ukikunjua mikono yako yote ukazitumia zote, halafu baadaye utakuja kulaumika. Utakuja kulaumika.
Utakuja kulaumika. Nani atakaye kulaumu? Atakulaumu yule uliozoea kumpa, ambayo haki yao umetumia fujo. Ni lawama kwako wewe kwamba kilikuwa haki za watu, waati dhal qurba haqqahu, halafu wewe umezitumia kula albasti. Inapokuja kuwapa haki zao, naam, waati dhal qurba haqqahu ni amri ya Allah kwa wewe umpe yule haki yake. Ina maana kwamba hakuna kusema ah, mimi si changu mwenyewe bwana, kitaka kumpa nampa, kama sitaki simpi. Ah, chako wewe nani kakupa? Sikakupa Allah. Yule alikwambia, alikupa yule alikwambia waati dhal qurba haqa. Eh bwana, chukua hizi kisha mpe Saidi hizi. Kaambia mimi nazo mwenyewe kwa mkononi mwake changu. Sasa Saidi anakuja bwana, nipe, umepewa kitu. Ah, changu mimi nimepewa changu mimi ndio. Hala. Lakini kwambia nimekupa wewe, tumia ndani yake, lakini kingine mpe Saidi. Na wewe hutaki kumpa. Hutaki kumpa. Ndio haya sasa. Waati dhal qurba haqa, halafu kisha kuna bana. Hutaki kutoa. Ndio hivyo inapokuja kaulini fataquda maluman, utabakia wewe ukilaumiwa, ukilaumiwa na yule mwenye haki yake hujampa kwa sababu umefanya tabdhir. Sawa? Utalaumiwa na nafsi yako, nafsi yako itakulaumu kwa sababu umeendekeza nafsi ukatumia ovyo. Kwa hivyo ukajibu maswala kesho ya matumizi ya ovyo. Kuna maswala yake hasa inapokuwa mambo ya haramu, tabdhir. Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Mangapi tunatumia ambayo si kwa njia inayotakikana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atughufirie na dhambi zetu ili tuweze kupita huko mbele. Wala tabsuta kulla albast fatakuna maluman maisura, ukabakia nini kula basti fataquda, utabaki wewe maluman, mwenye kulaumiwa. Mahsura. Hii mahsura wameleta maana mahsura katika tafsiri kwamba kwa muflis, huna kitu, umekwenda zote umeshazitumia, umelaumika na umekuwa muflis, mahsura. Na hii hasri ina maana zaidi ya moja. Moja ni kwamba huna kitu, na ya pili kuna ile ya hasrata ala ma faratu, hasra inapokuwa hasra majuto, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, ni hasra mahsur, inaweza kuwa ni majuto. Ya hasrata, majuto yangu. Utajuta unapokuwa unahitajia sasa kutumia na pesa zote ushazifuja, au sio majuto? Maluma unalaumiwa kwa sababu wenye haki zao wanakuja watu za qul haqqahu wa miskini wa ibn sabil, huna cha kuwapa kwa sababu nini? Umetumia la tubadhir tabdhira, lakini umefanya tabdhir. Kwa hivyo hapa inakuja nini? Kama kwamba fatakuda maluma mahsura, utakuwa wewe katika dhima sasa ya mali hujatumia kama ipasavyo, kama kwamba imepita mikononi mwako dhamana na amri za namna gani vya kutumia umepewa na Mwenyezi Mungu, halafu kavitumia vibaya kwa njia isiyokuwa ya haki, hapo ndo kwa maluma mahsura. Nafikiri imefahamika maana eh? Fatakuna maluman mahsura. Na aya inayofuatia, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir innahu kana biibadihi khabiran basira. Inna rabbaka, hakika mola wako mlezi, yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir, humkunjulia riziki amtakaye na humbania amtakaye, au na kumpimia tu amtakaye kiasi. Innahu kana biibadihi khabiran basira, Allah kwa waja wake ni mwenye kuwajua vizuri na mwenye kuwaona vizuri. Hii nataka sharhi inshallah, sharhi ya kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu.